Uko chini ya ulinzi, uko chini ya ulinzi.
Geuka nyuma. Tulia hapo hapo. Ukinisogelea na mwaga ubongo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Hivi mbona siamini? Ina maana mdogo wangu ndo amekufa hivyo hivyo? Na isitoshe, mbona nimesingiziwa kesi ya mauaji na bado tupo kwenye maumivu ya ndugu yetu? Au kuna plani hapa imefanyika? Sasa hivi sina pa kwenda wala pa kulala. Polisi nako wapo kila kona wananitafuta. Hawana hata huruma. Watawezaje kusingizia mtoto mdogo kama mimi? Sasa mimi nitafanyeje? Ila ipo siku tu kweli utagundulika. Mungu atanilinda.
Oa dogo, tulia, sitaki kelele basi. Kausha basi mwanangu. Mbona nataka kumzingua mwanangu au nikukaushe tena? Nataka nikupoteze au? Oa dogo, kausha basi. Mbona wenge sana kelele ya nini sasa? Dogo, acha mazoea basi. Umekosea nini? Unajua nilichokifanya eti?
Yalo mkuu. E, kaka dogo tushaka kama tayari kale. Unakuja eti? Ayafanya haraka sasa mkuu.
Poa. Hebu piga ngumi tano kwanza hapo. Yatosha, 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 yatosha. Wewe dogo.
Ndio. Hakikisha basi hilo faili linafika ofisini kwa muda mwafaka. Yeah. Kazi njema. Karibu, karibu. Karibu mama, tupo.
Asante baba.
Karibu mama, nikusikilize.
Sasa mimi baba, nimekuja kwenye shida ya mwanangu Ramadhani.
Yule Ramadhani anayetafutwa na jeshi la polisi.
Eh, huyo huyo baba.
Anaitwa Ramadhani.
Eh, anaitwa Ramadhani Hussein.
Ramadhani Hussein anatafutwa na jeshi la polisi kwa kesi ya mauaji. Maana wiki kama mbili zimepita anatafutwa kwa kosa la mauaji. Sijui mama, sasa tunafanyaje kwa hii kesi, na ni kesi kubwa na sio ya kuchukulia mzamzaa.
Sasa hapo baba, mwanangu Ramadhani mtoto mdogo anahusikaje sasa? Uone mimi niko kwenye matatizo makubwa sana baba. Mwanangu Bakari sijui kama yuko hai ama vipi. Na sasa hivi mwanangu Ramadhani ya kesi ya mauaji, mnataka nini kwetu?
Hili mama, swala sio la mzaha, maana utafiti na uchunguzi na upelelezi wa jeshi la polisi unaonyesha kwamba mwanao ni muuaji na amehusika kwenye hili tukio.
Sasa hapo baba, mbona sielewi atamuaje mdogo wake?
Hata mimi pale mama sielewi, ila kwa uchunguzi na upelelezi wa jeshi la polisi umeonyesha kwamba dhahiri mwanao ndiye aliyehusika na hili tukio. Kwa hiyo hatuna namna ya kukusaidia, maana hii ni kesi ya mauaji na kesi ya mauaji haina cha dhamana.
Sasa hapo baba, si unisaidie jamani, naomba unisaidie.
Hivi ni wewe mjomba? Tumewakosea nini? Mnahitaji nini kutoka kwetu? Nakuuliza mjomba.
Bakari mwanangu. Oya Bakari mwanangu. Oya. Mwanangu, na mjomba wako katili sana. Sawa? Unanielewa? Una bahati mbaya sana vijana. Una mjomba wako katili sana, una bahati mbaya.
Kumbe wewe mjomba ni shetani kabisa. Unawezaje kumtesa mwanao?
Oya. Anko, mimi nimeshakuteka kwa sababu hii. Mimi nataka nimiliki zile mali zote alizonazo mama yako pale nyumbani. Umenielewa? Lakini mimi sababu ya kuteka wewe nataka nilisi yale majumba yale. Umenielewa? Nataka nilisi yale majumba ya mama yako yale. Umenielewa? Ndio maana sababu ya kuteka nataka nimpigie simu mama yako nimwambie kwamba nimeshakuteka ili niweze kuchukua mali kiurahisi. Umenielewa? Maana nikimpigia simu atakuja haraka na chapta mapema sana kwa ajili ya kuweza kusuluhisha hili swala. Umenielewa eh? Sijui unanielewa kweli?
Kumbe wewe mjomba ni shetani.
Wewe, mimi sio shetani. Kwa nafikiri watu wote walioko duniani hapa.
Wewe ni shetani. Usingekuwa shetani.
Wa, naomba unisikilize kwa makini wewe.
Usingefanya hivyo mjomba.
Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Kwanza mimi sio mjomba wako mimi. Umenielewa eh?
Wewe shetani.
Haya, hata kama wa, tulia basi. Tulia.
Wewe ni shetani.
Umenielewa?
Na kuahidi tutalipa.
Ah. Wewe unajifanya na kelele wewe.
Wewe shetani.
Wewe unajifanya na kelele.
Wewe mjomba ni shetani.
Haya, ngoja nikuonyeshe kazi sasa. Fanya kelele wewe. Wewe unajifanya kelele, unajua kila kitu.
Shetani.
Mieni udogo asija kuwatoroka, sawa eh?
Siwe na wasiwasi bosi.
Haya, umenielewa?
Nimeshakuelewa bosi.
Hapo poa.
Ndio mkuu.
Wewe ni makini na huyo dogo, sawa?
Sawa mkuu.
Asije akawatoroka. Maana analeta ujuaji, sawa eh?
Siwaze mkuu. Smile mkuu, siwaze.
Nadhani umenielewa.
Siwaze mkuu.
Sasa nitafanyaje? Huyo ni mtoto mdogo jamani, naomba unisaidie, naomba unisaidie jamani, mnisaidie. Sasa nifanyeje mimi? Nisaidieni jamani, naomba mnisaidie, nisaidieni. Nakuomba baba unisaidie, nisaidie. Mtoto mdogo babangu, sina jinsi, nifanyeje mwanangu, nifanye nini?
Mama, hili ni jeshi la polisi, na nikienda sivyo ndivyo utakuwa unanipa rushwa, na serikali ina mkono mrefu, na ikigundua kwamba mtoto wako ndiye aliyehusika na mauaji halafu akapona kinyemela, utakuwa unanipa wakati mgumu na familia pia. Unaweza ukaenda, tutaona namna ya kufanya, maana kesi bado haijapanda mahakamani. Tutakuja tuone tena inakuwaje, ili kesi yako tuone tunaiweka wapi.
Acha. Sasa mimi baba nitakupa chochote kile, ili mradi mwanangu awe huru.
Hapana mama, hapo utakuwa unanipa rushwa. Cha kufanya nenda kwanza au urudi nyumbani, tutaona cha kufanya, maana kesi bado ipo ndani ya ofisi na haijafika mahakamani.
Nimekuelewa baba, lakini haki itendeke.
Ase, kusema kweli huyu mtoto kesi tumemsingizia. Hii ni kutokana na kupewa pesa ndefu na Bwana Ali. Huyu mama amekuja hapa hadi nimemwonea huruma. Nifuate haki au niendelee tu na huu mpango wa Bwana Ali? Hapana, maana Bwana Ali amenipa hela ndefu sana na tayari nishaanza kuitumia. Basi taona cha kufanya.
Dogo umezimia yani? Oa. Oa. Oa dogo. Oa. Oa. Sikia basi, oa. Oa. Dogo.
Hivyo.
Hebu njoo mara moja hapo mwanangu.
Umekuwaje huyu?
Au dogo ameshakata moto mwanangu.
Au tumpige mangumi.
Chana naye. Yaani hapa nataka tumpigie bosi tumjulishe mwanangu.
Yasema ni haina shida. Simu sinayo, nitampigia boss baadaye.
Au sio? Mcheki basi mwanangu.
Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia.
Cheki basi mwanangu, basi.
Haya, usiwaze, kaa kwa kutulia.
Au sio?
Usiwaze, usiwaze. Kaa kwa kutulia. Kwa nyingine mazingira hapa chukua sasa hapa.
Cheki mwanangu, cheki mwanangu, mpigie bosi mwanangu chapo na haraka.
Ah, poa.
Oh, dogo. Dogo.
Acha, tulia, tulia dogo, acha.
Nakuua!
Dogo!
Wewe dogo njoo. Dogo njoo umeniumiza wewe. Dogo.
Nataka unifanyie hiyo kazi, usiniangushe, sawa? Aisee. Hivi kwa nini mimi natafutwa na polisi? Kwa nini? Kwa nini mimi nimesingiziwa nimeua wakati sijaua? Alafu kwa nini mambo mabaya yote yanatokea kwangu tu? Vitendo vyote vibaya vinatokea kwangu. Hivi mimi nimekosea nini? Jaribu hata kunisamehe basi na mimi Mungu. Kama nimekukosea, kama kuna sehemu Mungu mimi nimekukosea, naomba unisamehe. Kumbe nina simu. Ile siku simu ya mama niliondoka nayo. Halo, naongea na mama? Mbona kama hii sauti naijua? Mbona kimya huongei? Mimi Bakari mwanao mama. Bakari? Ina maana upo hai? Ndiyo, niko hai. Ina maana ile siku haukufa? Jambazi hakuniua, alinikata kisha akanichoma sindano ya usingizi. Usijali mdogo wangu, tutashinda tu. Kwa hiyo hapa kaka yangu tutafanyeje sasa? Subiri tutafute ushahidi wote, tutashinda tu. Yaani natamani huyu mjomba Ali akamatwe na vyombo vya sheria. Yaani namchukia, namchukia.
Mbona kama mitambo inataka kuvurugika? Kuna mtu anaharibu system.